Hebu niache. Usinichukulie rahisi, umenisikia? Usinichukulie rahisi wewe mbwa wewe. Yaani kama huyu panya wako mimi ndo namlea. Wewe ulishindwa kumlea ndio maana amekuja kwangu. Una hela wewe fala wewe. Mtoto.
Shangazi natoka, shangazi natoka, naomba nitoke.
Yaani hapo reception anaingiza machizi kwenye vyumba vya watu, si ndio? Mimi nitakachokufanya wewe mpumbavu wewe. Utaona na nitakupoteza.
Wewe utanipoteza mimi.
Nitakupoteza wewe na huyu panya wako mdogo.
Toka nje.
Natoka.
Toka nje.
Una hela? Hebu niachie wewe kaka. Mwache pigani, mwache sasa kupigana nafikiri mimi na mwache. Wewe kaka. Kama mkija mnakuja nitawadhalilisha, nitawashtaki nina hela. Sawa, nitakuripoti wewe fala wewe. Wewe.
Wewe.
Wewe dada wewe. Wewe mwambie utakataka wangu. Nitawafunga. Sawa, nitawafunga.
Pisha. Pisha nimekwambia. Pisha.
Sio kwa nini huku ndugu yangu fuata bwana tafuta matatizo.
Wewe nini kinaendelea?
We mjinga wewe.
Nini kinaendelea? Huyu shangazi yake au wala yake?
Wewe.
Kwa shida nini yani?
Ndio maana kwamba tutulie tuongee. Huyu sio mwanamke.
Wewe unanielewa nini wewe?
Ndugu yangu
Zompa una
Lakini kwa
Shangazi yake, shangazi yake.
Sawa, shangazi yake yani ndio imekwaje anamkataza asiwe na mwanamke au anataka asitembee na
Mwanamke wewe mtu mzima wewe mwanamke
Mtu mzima mtu kipande wewe bwege nini wewe? Unamwambia wewe tunafanya kuchekea, usifikiri na kuchekea sawa. Usifikiri na kuchekea.
Tulia basi.
Yaani asifikiri wewe nisikilize. Toa nguo yako nje nenda naye hapa.
Nani mbwa? Nani mbwa? Nani?
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes, it's me again kama kaa kama dawa kama kawaida bwana. Sakata la dada yangu wa Figo bado linaendelea jamani. Kiukweli situation ambayo tuko nayo mpaka dakika hii bado sio nzuri, na amenipigia simu hapa anti, ameniita ofisini kwake hapa nije nionane naye, na kuna mawili matatu pengine yeye ambayo ameweza kuyagundua kutokana na jambo ambalo tuko nalo. So nimekuja ili nimsikilize, kama kuna jipya lolote basi tujue tunawezaje kuliweka sawa. Bwana anti, inakuwaje?
Shwari.
Mambo mengine vipi?
Mambo mengine bana ni salama kidogo.
Ulinipigia simu bwana nije leo tuonane, kuna jambo lolote labda kuna jipya lolote ambalo umeweza kuligundua uweze kunielekeza umekuwaje?
Yaani kwanza Zompa samahani. Yaani naomba utanisamehe sana kwa sababu nakusumbua.
Hamna, mimi ndo kazi yangu, hata usijali.
Umeona? Yaani toka tulivyotoka pale kwako pale. Umeona? Tulivyotoka pale ofisini kwako. Yule jamaa tumefika mpaka nyumbani. Vizuri tu. Tuliofika nyumbani tumekaa vizuri, tumepiga piga story vizuri. Sasa sikujua mimi anachokiwaza kichwani mwake. Lakini baadaye ilivyofika usiku, katoka kama anaenda uani. Alivyotoka mazima. Sijui umenielewa? Hivi ninavyokuambia hivi mpaka hii leo hii ni siku ya tatu. Kwa mimi jana nimeanza kumfuatilia, kuuliza kwa marafiki zake. Umeona? Kumuulizia ulizia, nikampata rafiki yake mmoja hivi. Akaniambia anti, tuonane kesho, ngoja nifanye uchunguzi nimuulizie ulizie, kuna sehemu nilikuwaga namuona. Sijui umenielewa eh? Kwa sasa leo asubuhi kaja hapa ofisini. Kaja akaniambia.
Mshikaji.
Ehe, akaniambia anti, mimi yule ndugu yako nimeenda kumuulizia. Kuna sehemu nimeambiwa kuna roji fulani hivi anafanya nini? Anapatikana. Nikamwambia kuna roji anapatikana eh. Sasa huko roji anapatikana anafanya nini? Na wakati mimi nilienda nyumbani kwake kule alikokuwa anakaa zamani kule. Nilivyoenda kule nyumbani kwake hiyo jana jioni, nikaambia alionekana asubuhi. Umeona? Alivyoonekana ile asubuhi kuna mzigo alitoka nao.
Kwa toka alivyotoka na ule mzigo hajarudi tena. Kwa hiyo hawajui kwamba kwenye ule mzigo alibeba nini. Kwa na yule jamaa yake alivyoniambia kwamba kuna roji anapatikana, kwa hiyo nikawaza. Kwa hiyo ina maana huko kwenye roji kaamua kutoa vitu mle kaenda kuishi navyo roji. Hebu nenda kwanza, naomba kafuatilie vizuri, alafu rudi hapa hapa uniambie, au la sivyo nipigie simu.
Yaani anapatikana kwenye hiyo roji, maana sasa yani anapatikana vipi? Kwamba muda wote anakuwa yuko hapo.
Umeona? Sasa nisikilize. Nilivyomrudisha tena akaenda, ndo kanipigia simu ananiambia, anti, huyo mwanao huyo na yule demu wake yule mshangazi wake wanakaa loji. Kwa nini basi wanakaa loji? Anasema yule mshangazi ni mke wa mtu.
Eh bwana.
Nikasema unasema nini wewe? Anasema haki ya Mungu, mimi nimeenda mpaka nyumbani kwake, yule ni mke wa mtu. Na ndio maana
Mpigie Ken. Mpigie Ken, mwambie aje, mtumie location aje huko.
Umeona? Ndio maana anaishi na yule mwanamke loji. Kwa hiyo kuna loji yao ambao wanaishi kule. Nikasema hapa sina jinsi. Yaani alivyoniambia kwanza yule ni mke wa mtu. Yaani kahisi kuchanganyikiwa. Yaani unahisi kuchanganyikiwa. Yaani naona kichwa changu hakijakaa sawa. Nikasema hapa cha kufanya ni kumuita Zompa. Sawa. Ndio maana mimi nimekuita hapa. Hapa mimi ni ofisini kwangu. Sawa. Ndio maana nimekuita. Mimi hapa sielewi somo wala darasa. Nilichokuitia hapa Zompa, nataka mguu wangu mguu wako. Kama nilivyokuahidi siku ile, nitamtafuta huyu mshangazi mpaka nimpate. Na tayari nishampata. Sasa nataka twende huko huko loji.
Kosa amesha kuelekeza kwamba hiyo loji ni loji gani na inapatikana sehemu gani.
Kashanielekeza kila kitu.
Bana. Na mshikaji unamwamini amekupa details za kweli yani, maana yake tukienda moja kwa moja tunamkuta.
Kabisa. Yaani ni za kweli kabisa. Yaani kanipa full story, yani jinsi ilivyo, kila kitu, yani mpaka kwake aliko anakoishi na mumewe kanielekeza ni wapi na hiyo loji ni wapi, kila kitu kanielekeza. Kwa hiyo mimi hapa sikubali. Yaani leo hii mimi na huyo mshangazi tutaenda kujuana huko loji. Kwa mimi ninachotaka tuende huko.
Na nani Nala vipi? Nala yuko wapi?
Yupo tu nyumbani, binti ya watu analia tu. Yaani hata kula hawezi. Yaani mpaka sasa hivi nimemwacha hapo nyumbani ana homa. Kwa nini anamfanyia hivyo mdada wa watu? Eh?
Ah, lo.
Kweli kuzaa sio kupata.
Hii tatizo limekuwa kubwa sana madam. Kwanza kuna mengine ambayo mimi nimeyasikia jana. Yaani ukiachana na hilo nipa wewe. Kuna ambayo mimi nimeyasikia jana. Hayo ni makubwa zaidi kuliko hata haya ambayo yanaendelea huko.
Yapi tena?
Mimi nimefika stage mimi mwenyewe mpaka yani kama nimepigwa pause, yani nimeganda. Yaani nawaza hii kitu inaishaje hii? Majibu sipati.
Hai.
Umeona?
Kuna lipi lingine?
Yaani kwa kifupi tu Nala anahitaji msaada mkubwa sana. Anahitaji kuwa naye karibu sana kwa sababu yanayoendelea kwenye familia yake kiukweli ni mambo mazito haya. Ni mazito ambayo hayaendani hata na umri wake. Ila haina shida. Ngoja kwanza tumalizane na hili la huku. Tuende mpaka hapo hiyo sehemu ambayo umeelekezwa kwamba tukifika tutawakuta.
Hebu nielekeze kwanza.
Hilo la huku Ya, natamani tulimalize hili kwanza.
Huko kwenye familia yako kuna nini?
Alafu ndo tulivagai hili sasa ambao tumelisikia. Umeona?
Ni sawa. Ujue Sawa.
Tupate kwanza kitu.
Yaani unachokizungumza wewe uko sahihi.
Ndio.
Unaponipa dondoo unazozipata kwenye familia yao, na mimi najua jinsi gani ya kuishi na yule binti. Kwa sababu mimi nahitaji nimsaidie yule binti mpaka mwisho. Na naamini mimi nikisimama Abasi lazima atafanya nini? Atatulia na atamuoa huyu binti. Sio, umenielewa? Nikilegalega mimi yule binti tayari nishampoteza. Kama kuna dondoo zozote wewe unazijua kwenye familia yao, wewe niambie. Unavyoniambia na mimi ndipo ninavyo, yani napata jinsi ya ku, yani
Aisee ni mtihani. Sema unajua nini? Hilo swala nalo pia linahitaji tulijadili kwa umakini sana, lakini kwa sababu video ninayo, wewe ipitie yote utamsikia mama yake mdogo. Kuna vitu vingi sana mimi amenielekeza. Unasoma, kaangalie kila kitu kwenye ile video utaupata mwangaza. Ila kwa sasa hivi ushampigia Keni? Ya, ngoja Keni aje Lakini akishakuja twende huko ulipoelekezwa kwenye hiyo hoteli, si kwenye hiyo lodge, tuka approve kwamba je, ni kweli wanaishi lodge na huyo mwanamke. Umeona? Afu tukishampata kama tukimkuta na yeye yupo yule mwanamke, itakuwa ni kitu kizuri kwetu sisi. Hii pengine yeye hajui nini ambacho kinaendelea. Sidhani, lakini pengine huyo mwanamke hajui nini ambacho kinaendelea. Kwa kuna kitu tutakipata kingine. Mimi natamani tuharibu kwanza kule, ili jambo liende sawa.
Mimi Zompa, mimi. Mimi. Yaani kitakachotokea leo kwa huyo mshangazi wake huyo. Hey, kitaeleweka.
Sasa Ujue nini? Mimi sitaki vurugu kule katokee. Yaani kiukweli, yani mimi natamani twende kwa amani tukazungumze kistaarabu na jambo liishe hivyo kistaarabu. Yaani Natamani yani amini kwa sababu
Nisikilize Zompa. Nisikilize kwa sababu yule ndo anayeniharibia mtoto. Sijui umenielewa? Mimi siwezi kwenda kiustaarabu. Sawa? Yule ndo anayeniharibia mtoto na yule ndo anayemharibu mtoto wa watu. Bila huyo mshangazi Abasi asingeweza kuwa na tabia hizo. Mimi Abasi nimemlea mwenyewe toka marehemu kaka alivyomwacha. Nimemlea mimi mwenyewe mpaka pale alipofikia. Namjua A to Z tabia zake. Mimi nakwapia huyo mshangazi leo ama zake ama zangu. Yaani sikubali wallahi. Nakwapia babangu mzazi yuko hapa chini.
Nasemaje kwa sababu gani?
Hey, labda sio mimi
inawezekana hata huyu mshangazi mwenyewe inawezekana hajui yani Abasi amepitia situation gani. Sijui kama anajua. Maana pengine angekuwa anajua sidhani kama hata sasa hivi angekuwa bado wako pamoja. Pamoja. Kwa hiyo natamani kwa sababu hiyo tunaenda kwenye mazingira ya watu. Kama wako lodge, lodge ni sehemu ya watu, hoteli hoteli ya watu. Kwa mimi sitamani tukatie shida kwenye eneo la watu, mambo yakaja kwenda tofauti. Watu mkaanza kupigana sijui nini. Hiyo kitu bwana kiukweli sio nzuri bwana. Kwa hiyo natamani tuende kwa upole. Umeona? Alafu huyo Abasi mchukue pale utaenda kumalizana naye mbele kwa mbele.
Twende huko huko. Tutajua huko huko. Dada. Samahani, naomba pochi yangu hiyo mpenzi wangu.
Hii shughuli.
Mimi natoka mara moja eh. Kwa hiyo mkiona nimechelewa mtafunga tu. Tunaweza tukaenda.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ngoja tumsubirie Ken afike.
Naona huyo Ken mwenyewe anachelewa.
Hata kama Ken akichelewa tunaweza tukatanguliaga wenyewe tukampa location tukutana naye.
Hilo nalo ndo neno ndio baki.
Kwa hiyo tujue, lakini ninachokusihi mimi ni ustaarabu kidogo tunapoenda uwepo.
Mimi ni mstaarabu sana nani Zompa. Yaani mimi ni mstaarabu kabisa.
Basi poa, ngoja tuangalie usafiri hapa. Ngoja tutafute usafiri.